A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa, insha Allah tunaendelea kupeana faida katika somo hili la kujifundisha lugha ya Kiarabu, na bado tunaendelea na heading yetu ya majina, bado tunaendelea kusoma majina, na ukiangalia chini hapo leo insha Allah tuna heading mpya kabisa au tuna topic mpya ya majina. Leo tutaanza kusoma majina ya almustashfa. Almustashfa, almustashfa manake ni hospitali au hospital. Almustashfa manake ni hospitali. Kwa hiyo leo insha Allah tutaanza rasmi kusoma majina haya ya hospitali leo tukiwa nambari 1. Insha Allah usiache kufuatilia majina haya nambari 2 ambayo kuwa video itakayofuata. Kwa hiyo insha Allah bila kupoteza muda tuende moja kwa moja. Leo jina letu la mwanzo kabisa ni ambalesi. Ambalesi inaitwaje kwa Kiarabu? Ambalesi kwa Kiarabu ni sayaratul isafi. Sayaratul isafi. Sayaratul isafi. Sayaratul isaf maanake ni ambalesi. Basi kuanzia leo kama ilikuwa hujui ambalesi inavyoitwa kwa Kiarabu, basi ujue kwamba ambalesi kwa Kiarabu inaitwa sayaratul isafi. Sayaratul isafi. Sayaratul isafi maanake ni ambalesi. Haya, jina jengine ni kiti cha mgonjwa au twasema kigari kile. Kigari anachotembelea mgonjwa, kiti au tuseme kibaskeli, sijui hata kinaitwaje kile. Kibaskeli, ukisema kibaskeli, ukisema kiti, kigari, vyovyote vile kama picha inavyojieleza hapo. Kibaskeli cha mgonjwa kinaitwaje kwa Kiarabu? Au kiti hiki kinaitwa kurusiyun mutaharrikun. Kurusiyun mutaharrikun. Kurusiyun mutaharrikun. Kurusiyun mutaharrikun manake ni kibaskeli cha mgonjwa. Kimeitwa mutaharrikun kwa sababu kina haraka, manake kinatembea, ndio maana kikaitwa mutaharrikun, manake kibaskeli kinatembea, kina mutaharrik. Na siku hizi mashallah kuna mpaka vya umeme. Kwa hiyo almuhim, hiki ikiwa ni mfano kama huu, au kitakuwa ikiwa ni cha umeme, ikiwa ni cha hewa, ikiwa almuhim, tunachozungumza ni kile kibaskeli cha mgonjwa au kiti cha mgonjwa. Kinaitwaje? Kinaitwa kurusiyun mutaharrikun. Lakini hiki kikiwa katika hali ya umoja, je, vikiwa vingi? Vikiwa vingi ni karasiyun mutaharrikatun. Karasiyun mutaharrikatun. Karasiyun mutaharrikatun. Karasiyun mutaharrikatun manake vikiwa vibaskeli vingi. Kwa hiyo kibaskeli cha mgonjwa kinaitwaje? Kurusiyun mutaharrikun. Lakini vikiwa vingi karasiyun mutaharrikatun. Haya, kitu chengine tunachokipata katika hospitali au laboratory popote pale, basi ni microscope. Microscope inaitwaje kwa Kiarabu? Microscope kwa Kiarabu ni mijharun. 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 Mijharun manake ni microscope, lakini hii ni moja, manake ipo katika hali ya umoja, ni microscope moja. Je, zikiwa nyingi? Zikiwa nyingi ni majahirun. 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 Majahirun manake ni microscope nyingi sana. Kwa hiyo mijharun ni microscope moja, majahirun ni microscope nyingi sana. Mijharun, majahirun. Mijharun, majahirun. Mijharun, majahirun. Mijharun manake ni microscope. Haya, jina jengine au kifaa chengine tunachokipata hospitali ni mkasi. Mkasi lazima uwemo. Tunakatia katia baadhi ya vitu, tunakatia baadhi ya plastic, tunakatia almuhim mkasi. Mkasi unaitwaje kwa Kiarabu? Mkasi kwa Kiarabu ni miqasun.
Miqasun, miqasun, miqasun manake ni mkasi, lakini huu upo katika hali ya umoja. Je, ikiwa mikasi mingi? Ikiwa mikasi mingi ni miqasatun, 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 miqasatun manake ni mikasi mingi sana. Kwa hiyo miqasun ni mkasi mmoja, miqasatun ni mikasi mingi sana. Miqasun, miqasatun, miqasun, miqasatun, miqasun manake ni mikasi mingi sana. Haya, kwa hiyo leo insha Allah tutafikia hapa. Usiache kufuatilia video inayofuata. Bado hatujaona kuna vitu mbalimbali ambavyo kuwa vinapatikana hospitali. Kuna sindano hatujaiona, sindano inaitwaje kwa Kiarabu? Lakini pia kuna vidonge Panadol pia hatujaziona, lakini pia kuna gloves pia hatujaziona. Kwa hiyo insha Allah usiache kufuatilia majina haya, kwani ndiyo kuijua lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu hauwezi ukaijua bila ya kufahamu vitu kama hivi, majina, vitendo na vinginevyo. Insha Allah kupitia darasa zetu hizi utajua lugha ya Kiarabu kwa wepesi insha Allah. Atamanna lakum tawfiqa wan najaha wa ayyaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.